Matumaini yangu umeamka vema, ujambo na karibu kwenye habari za michezo Jumanne hii. Nianze na matokeo mbalimbali hapo jana, ambapo kwenye Kenyan Premier League palichezwa mechi kadha wa kadha za ligi hiyo. Bidco United waliweza kumcharaza Mwana Ulinzi Stars bao 1-0. Kakamega Homeboyz wakampiga APS Bomet mabao 2-1, nao Mara Sugar wakampiga Sofapaka mabao 3-1, huku nao Kariobangi Sharks wakitandikwa na Wanamvinyo Tusker FC mabao 2-1. Ugaibuni ni kwamba Getafe aliweza kukosa heshima za mgeni baada ya kuwatandika Los Blancos kwa maana Real Madrid bao 1-0 na kuwaacha wakiwa nyuma ya Barcelona na alama 4. Kwingineko kwenye Italia Serie A ni kwamba Bologna walimtandika Pisa bao 1-0, huku Udinese wakimpiga Fiorentina bila huruma mabao 3 bila jibu. Kwenye England Championship ni kwamba Middlesbrough iliweza kumpiga Birmingham mabao 3-1. Nikupe taswira ya leo ambapo leo kwenye England Premier League patachezwa mechi kadha wa kadha. Bournemouth watakuwa wakimkaribisha Brentford mnamo wa saa 4:30 ugani Vitality, huku Everton wakiwa uwanjani wa Hill Dickinson wakimkaribisha mwana Burnley mnamo wa saa 4 hiyo na nusu. Nao Leeds wamalizane udhia na Sunderland saa 4:30, huku Wolverhampton the Wanderers wakimkaribisha Liverpool yake Arne Slot saa 5:45. Kwenye FA Cup ni kwamba Port Vale itamkaribisha Bristol mnamo wa saa 5:45, huku kwenye Coupe de France Strasbourg ikamkaribisha Reims. Kwenye Copa del Rey patawaka moto ugani Camp Nou, wakati Barcelona ikimkaribisha Atletico Madrid wanaotaka kulipiza kisasi baada ya kupigwa mabao 4-0 Wanda Metropolitano. Itakuwa zamu ya Barcelona ama ATM wataendelea kuweka uchungu. Tungoje saa 5 hiyo tujue bivu na mbichi. Kwenye Coppa Italia ni kwamba Como yake Fabregas itakuwa ikiwakaribisha viongozi wa Serie A Inter Milan kwenye Coppa Italia. Nao kwenye England Championship Ipswich wacheze na Hull City mnamo wa saa 4:45. Kwenye Portugal Taça de Portugal ni kwamba Sporting Lisbon watakuwa na kibarua kigumu watakapokuwa wakimenyana na Porto mnamo wa saa 5:45. Kwenye uhamisho wa wachezaji ni kwamba aliyekuwa mshambuliaji wa West Ham Michail Antonio ajiunga na Al Sadd ya Qatar ambapo amekuwa nje kwa muda mrefu baada ya kupata jeraha kwenye accident aliyopata na gari. Georgia Stanway ambaye ni kiungo wa Bayern Munich ya wanawake huenda akastaafu kucheza kabumbu mwishoni mwa msimu huu. Uingereza ni kwamba Tottenham Hotspur yapigwa faini ya pauni 26,200 baada ya kupatikana kukuwa na vurugu kwenye mechi iliyopita ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Eintracht Frankfurt. Nayo Premier League huenda ikaleta sheria mpya ya kuangalia kama mpira unastahili kukua kona au hapana. Nayo Man United yaingia kwenye tatu bora nao Man United yaingia kwenye top 3 kutoka mwaka wa 2023 walipokuwa chini ya meneja Erik ten Hag. Nikupe taswira au jedwali ya ligi zilivyo mbalimbali anda ya mechi za hapo jana. Kwenye England Championship ni kwamba Coventry wanaongoza kwa alama 71, wakifuata wa pili na Middlesbrough na alama 66, huku Millwall wakikuja watatu kwa alama 62, nao Ipswich ni wanne kwa alama 60. Kwenye England Premier League ni kwamba Arsenal wanaongoza kwa alama 64, huku Manchester City wakikuja wa pili kwa alama 59, nao Man United ni watatu kwa alama 51 na Aston Villa ni wanne kwa alama 51. Kwenye Liga Pocho ni kwamba Porto ni wa pili kwa alama 65. Sporting Lisbon na Benfica mtawalia zinakuja kwa alama 61 na 54, huku Braga wakifunga nne bora kwa alama 45. Nayo kwenye Italia Serie A ni kwamba Inter Milan wanaongoza kwa alama 67 huku AC Milan wakikuja wa pili kwa alama 57, nao Napoli ni watatu kwa alama 53, AS Roma ni wanne kwa alama 51. Kutoka viwanjani yetu kwa sasa, jina langu ni mie Kelfa Rodri.